Ramadan, Ramadan.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Baada ya kumhimidi Allah jalla jalaluhu na kumtakia rehma kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wa taslimatuhu alayhi, tukiwa tuendelea na vipindi vyetu kueleza wanawake waliomzunguka Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wa taslimatu alayhi, na lengo kubwa kama tulivyoeleza ni kwamba wake zetu, mama zetu, madada zetu waweze kuwasoma wanawake kama hawa na waweze kuwaigiza yale ambayo kwamba walioyatenda katika Uislamu. Sahihi tumeanza kuwazungumzia wanawake namna mwanamke kuwa mke kwa mume wake, yani mwanamke wa Kiislamu kuwa mke kwa mume wake. Tumezungumzia nyuma Sayyidatuna Khadija na tumemzungumzia nyuma Sauda binti Hakim na tumemzungumzia Zainab binti Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, namna walivyoweza kuamiliana na waume zao. Leo tumzungumzia Ruqayya binti Rasulillah sallallahu alayhi wasallam ambaye ni mke wa Sayyidina Uthman. Katika tarikhi tunaposoma ya Kiislamu au seira ya Kiislamu tunapata kumbukumbu ya kwamba Waislamu kulikuwa na wakati wananyanyaswa ndani ya mji wa Maka, wanapigwa, bali wengine waliuliwa. Kwa ule mnyanyaso na maudhia ambao kwamba waliopata, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaweza kuamrisha Waislamu waende mji wa Habasha au watoke waende Ethiopia, nchi ya Ethiopia, waende nchi ya Habasha ama Ethiopia kwa lugha ya kileo. Katika ule msafara ambao kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alioamrisha masahaba wake waweze kugura ili kuepukana na yale ambayo kwamba yanaofanywa ndani ya mji wa Maka kufanywa Waislamu, ndani yake kukawa na wanawake 11. Katika ule msafara kuna wanawake 11. Na hapa kwa Waislamu au wanawake wa Kiislamu ni wakuwe na ibra na mazingatio kwamba hawa wanawake 11 walitoka Maka kwenda Habasha, kuonyesha ya kwamba mwanamke ni juz'an min ad-da'wati al-islamiyya wal jihadi fi sabilillah. Mwanamke ni kiungo katika da'wa ya Kiislamu na mwanamke ni mtu ambaye kwamba yumo katika kundi la wenye kupigana jihadi kwa ajili ya Allah jalla jalaluhu. Wakawa wanawake hawa, mmoja ndani yake ni huyu Ruqayya binti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wanawake hawa wakawa wameacha majumba yao, vyakula vyao, mji wao ambao wamezaliwa na wanaupenda, majumba ambao waliozaliwa ndani yake na majumba wanayoyapenda, wakatoka kuacha mali yao na watu wao na miji yao kwa sababu ya sabilillah, njia ya Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu. Wakaacha tarakat awtanuha alghaliya au tarakat Ruqayya watanuha alghaliya, akaacha mji wake ambao kwamba mzuri, wakaelekea mji wa Habasha, mji ambao kwamba hawajawahi kufikapo, mji ambao kwamba wanapokwenda launi na jinsi ya wale watu wanaoishi Habasha ni tofauti na jinsi yao na rangi yao, mji ambao kwamba wanapokwenda akida yao ni tofauti na akida ya watu wa Habasha. Lakini yote 9 10 wanatoka Maka kina Ruqayya na wanawake 10 juu yake, wakiwa na yeye Ruqayya ni 11, kuelekea kwa Allah jalla jalaluhu, kuelekea kukimbia yale radhila na idhaa ambazo kwamba wanazofanyiwa Waislamu ndani ya mji wa Maka, ili wapate utulivu kufanya ibada ambazo kwamba wamezoamrishwa na Allah jalla jalaluhu. Wakaenda Habasha, wakawa ni watu wa kwanza ambao kwamba waliogura Maka kwenda Habasha, yeye na mume wake. Ndio utapata wakati Da'wa imeanza kuelezwa Maka, tarikhi yasema wa kwanza aliyegura ni Ruqayya na mume wake ambaye ni Sayyiduna Uthman. Haikuwa ni mwanamume wa kwanza kugura, la, bali na mwanamke akaingia katika kipando cha kugura pamoja na wanaume, akiwa ni Ruqayya na mume wake. Ruqayya kuzaliwa kwake alikuja baada ya Zainab, dada yake Zainab. Kisha baada ya Ruqayya akaja Ummu Kulthum. Bimaana akazaliwa Zainab kwanza, kisha akazaliwa Ruqayya, kisha akaja Ummu Kulthum. Ummu Kulthum ndiye ambaye aliishi sana na Ruqayya binti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Zainab alikuwa ni mkubwa baada ya kwamba yeye ameolewa akaenda nyumba ya mume wake. Ruqayya akabaki na dada yake Ummu Kulthum, wakawa wanakulia pamoja na kuishi pamoja mpaka kuolewa kwake na Sayyidina Uthman. Ilipokaribia wakati wa kuolewa Ruqayya, Abu Talib akaja akamposea kijana cha Abi Lahab. Lakini sha Allah, Mwenyezi Mungu alipenda ya kwamba hii ni ndoa ambayo Abu Talib aliyompangia Ruqayya kupitia kijana cha Abu Lahab haikutimia kwa nadhari ya mawqif ya Abi Lahab katika Uislamu, ambayo ilikuwa ni mtu ambaye anamkadhibisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anamfanyia idhai Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wewe kama Muislamu wajua kile ambacho kwamba kilichomfikia Abu Lahabi mpaka kuteremshiwa sura Al-Masad ikisema tabbat yada Abi Lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhata lahabin wa imra'atuhu hammalata al-hatab fi jidiha hablum min masad. Sasa ndoa baada hii ni ya Ruqayya kuposewa kijana cha Abu Lahab na ammi yake na babu yake Abu Talib, ikawa haikuweza kukamilika kwa mawqif ya Abi Lahab kwa Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wa taslimatuhu alayhi. Ikawa qadari ya Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu, Ruqayya ni kuolewa na Sayyiduna Uthman. Baada ya kuolewa na Sayyidina Uthman, ndo hapa tueleza ikatokea safari ya Habasha, na Ruqayya akaondoka yeye na mume wake kutoka Maka kwenda Habasha mara ya kwanza, kwenda Habasha mara ya pili. Umm Kulthum akabaki na Bwana Mtume na Mama Khadija ndani ya mji wa Maka kuangalia kile ambacho kwamba Mwenyezi Mungu aliyowakadiria. Ruqayya kama anavyoeleza Imamu Dhahabi asema aligura, hajarat ma'ahu ila alhabashati alhijratayn jami'an. Ruqayya aligura na Sayyidina Uthman kwenda Habasha hijra zote mbili, kwa sababu Waislamu walikwenda Habasha kisha wakarudi walipopata habari ya kwamba Maka imekuwa utulivu, lakini waliporudi wakakuta sivyo ile habari walivyopata, matatizo ni yale yale, wakarudi tena kutoka Maka kwenda Habasha. Ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kueleza hijra ya Ruqayya na Sayyidina Uthman akasema, innahuma la awwalu man hajara ila Allahi ba'da Lutin. Sayyidina Uthman na Sayyidatuna Ruqayya ni wa kwanza waliogura kwa ajili ya Allah baada ya nani? Ya Lut. Inni muhajirun ila rabbi sayahdini, kama inavyoeleza Sira A'lamu Nubala. Sasa utapata manaqib ambayo kwamba Bwana Mtume Muhammad alimpa Ruqayya ni kwamba yeye ni wa kwanza aliyegura baada ya Nabii Allah Lut kugura kwenda kwa Allah jalla kwa ajili ya Allah jalla jalalu. Anas ibn Malik asema Uthman ibn Affan alitoka na mke wake Ruqayya binti Rasulillah kwenda Habasha. Habari ilichelewa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba wamefika Habasha, hawajafika. Je, wamepatwa na jambo gani njiani? Je, hawakupatwa? Wamekuwaje hali zao njiani?
Mara akaja mwanamke katika Quraishi kwa Bwana Mtume Muhammad akamwambia, ya Rasulullah, qad raaitu khatanaka wa ma'ahum ra'atahu. Khatanaka maana yake mkaza mwanao, bimaana Sayyiduna Uthman akiwa na bibi yake, bimaana Ruqayya. Ala Mtume akamuuliza, ala ayi halin raaitahuma, umewaona katika hali gani? Yule mwanamke wa Kikureishi aliyekuja kumwambia Mtume Muhammad, nimemuona mkaza mwanao na mke wake, akamwambia raaituhu qad hamala mraatahu ala himarin, nimemuona mume amembeba mke wake juu ya punda. Bimaana Sayyiduna Uthman amembeba mama Ruqayya, akawa mama Ruqayya amepanda kwa punda wa Uthmani na Uthmani ameshikilia zimami ya mama Ruqayya, wanaelekea katika ardhi ya Habasha. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoambiwa aliyoambiwa na yule mwanamke wa Quraysh, akasema sahabahum Allah, Mwenyezi Mungu yuko na wao. Akaanza kusema inna Uthmana awwalu man hajara bi ahlihi ba'da Luti alayhi salam, Uthman ndiye wa kwanza aliyegura kwa ajili ya Allah baada Nabii Allah Lut alayhi salatu wassalam. Hadithi hii ni utaipata Imamu Dhahabi ameitaja mukhtasaran katika kitabu chake Sair A'lam Nubala. Kisha akarudi Mama Ruqayya na Uthmani Makka kama tulivyoeleza, wakapatwa na aliyopatwa. Lakini kurudi kwa Ruqayya mara ya pili, Ruqayya akamkuta mamake mji wa Makka amefaraka dunya, farakati dunya, kad lahiqat birrafiqi al'a. Akamkuta Sayyidatuna Khadija amekufa. Bimaana safari ya pili ya kwenda Habasha, Mama Khadija huku akafa. Ruqayya aliporudi kutoka kwa safari ya pili Habasha, akamkuta mama yake amefanyaje? Amekufa. Kuonyesha ya kwamba aliondoka kwa ajili ya Allah, akamwacha mama yake akaenda na mume wake, na aliporudi akamkuta mama amekufa. Ni majonzi yaliyoje kwa mama, kwa mtoto ambaye kwamba anakuja kumkuta mamake amekufa. Lakini yote hayakumjalisha mbele ya dini ya Allah jalla jalaluhu na mbele ya kumsapoti mume wake kwenda naye pale ambapo kwamba anapokwenda, japokuwa ni makawanja jua kali, lakini la, kwa ajili ya Allah, kwamba mume ametoka Maka yuenda Habasha, na yeye akawa hana budi kuwa suhaiba wa mume wake kutoka Maka kwenda naye Habasha, na aliporudi akamkuta mama yake amekufa. Ikafika wakati sasa Waislamu kugura Maka kwenda Madina, na pia hapa Ruqayya akashiriki hunu msafara kwenda Habasha. Ilikuwa ni dafian makhafata alfitna, waondokea fitna ambazo kwamba ziko Maka, hawana utulivu kufanya ibada, sio kwenda kufanya malengo, si kwenda kufanya da'wa, malengo ni kufanya nini? Kwenda kupata utulivu kwa yale ambayo kwamba yaliyofika. Ilikuwa si alqiyam bi nashri dini alislami, kwa sababu Habasha ilikuwa ni dini ambayo kwamba ni ya kimasihia, na wamasihia hawakubali dini nyingine, ila wao walikwenda kupata utulivu kama sera inavyotueleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaambia, nendeni Habasha, kuna mfalme kwake yeye hakudhulumiwi mtu yoyote, mtapata utulivu, na wakapata. Ama kugura kwao kwenda Madina ilikuwa nuktatu tahawuli wal intilaq haithu yasiru almuhajirina an yuassisu fi mahajirihim watanan lahum, ilikuwa ni kwenda kujenga nyumba yao, nchi yao, sehemu ya kwamba Uislamu una nafasi ya kutangaza, sehemu ambayo kwamba Uislamu una nguvu na kuendeleza da'wa, kwa sababu miaka 13 kabla ya Waislamu kwenda Madina, Uislamu ulikuwa hauna kituo, bila watanin wa shi'ban, bila daula.
Ni dini ambayo kwamba haina mahali maalumu kwamba haya ndio makari yake, haina shi'ban ambayo hii ndio dola yake. Ikawa ndio bidayatu marahilu tahawuli wal intilaq, kwamba Uislamu sasa ndio unapata nguvu Madina, kwa sababu Aus na Khazraj wameingia katika Uislamu, na kule ndipo ambapo tutakwenda kutangazia Uislamu kama anavyoeleza Muhammad Abdullah Uthman Anan. Kwa hivyo huyu ndiye Ruqayya, akawa anaondoka na mume wake kwenda Habasha, taharruru min alkhawfi wa intilaqi nahwi al-amn, taharruru min al-ubudiyya wa intilaqu nahwi al-hurriya, taharruru min al-dhullati wa intilaqu nahwi al-izza, mpaka mengineo ambayo kwamba walioeleza wanekueleza. Ikafika wakati walipofika Madina kukapatwa mitihani, mitihani waliopata kwamba wameenda ardhi ambayo kwamba hawakuizoea, na kaida ya binadamu na ile natural ya mwanadamu anapokwenda mahali ambapo kwamba hapakuzoea hupatwa na misukosuko baadhi yake ya aina kila misukosuko, akawa ni mwenye kupatikaniwa na misukosuko ya humma. Ruqayya binti Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, na ikawa ndiyo sababu ya Ruqayya kufa kwa sababu ya homa ambayo kwamba iliyompata katika mji wa Madina, kwa sababu pale walipokwenda hali ya bia yake Madina ikawa haendani na wao kwa sababu wao ni wageni. Akashikwa na homa akawa ni mwenye kufa na mama Ruqayya binti ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Uthman baada ya kufewa na mama Ruqayya ndio akaozeshwa Ummu Kalthum, akaitwa Dhinnurain. Mwenyezi Mungu awajazi khairi mabanati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Sayyidina Umar na Sayyidina Uthman kwa pamoja na wao. Hapa twapata ibra kwa wake zetu kwamba mume anapopatwa na mitihani hawabaki kuwa yeye peke yake, mtihani wa mume ni wako. Kuambiwa Sayyidina Uthmani agure, ikawa Ruqayya haridhi mume wake atoke Maka ende Habasha, ila na yeye ni kusimama kwenda na yeye, kwa sababu hunna libasul lakum wa antum libasul lakum, mumekuwa vazi moja. Tatizo la mume ni lako na lako ni lake. Raha ya mume ni yako na yako ni yake. Sio kila mmoja hii ni yangu hiyo ni yako, la. Mwanamke wa Kiislamu, soma wanawake waliomzunguka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio utajua manaqib na yale mambo walioyafanya ni mambo makubwa, na wewe utakuwa mkubwa. Lakini tukienda hivyo hivyo, tukiwasoma wanawake wa The Bold and the Beautiful sijui, tukisoma wanawake wa nini kina Sunset Beach sijui, wallahi ndoa zetu hazitodumu. Na ndiyo hali ambayo kwamba tulionayo. Umepewa viegezo vyema, kwa nini ukutafuta kiegezo ambacho kwamba kisichokuwa kema, kiegezo ambacho kwamba hakina mashiko? Hawa ndio wanawake ambao waliomjua Bwana Mtume Muhammad, waliomjua Allah na waliojua thamani ya waume zao na waliojua thamani ya dini ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalal. Likawa kila linalotangazwa na wao wako ndani, hawaachi wanaume peke yao wawe ni wenye kuhudumikia yale yaliyotangazwa. Na nyinyi wanawake wa Kiislamu wa kileo, kuweni kama wao. Inshallah Mwenyezi Mungu awape tawfik muweze kuwa kama wanawake waliomzunguka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. As'adallahu awqatakum wa ila liqa, fa shukran jazilan wassalamu alaykum wal afwa minkum.
رمضان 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 كريم.